Asante sana. Nilimuita Mheshimiwa Ndaisaba George Ruholo, wakati huo Mheshimiwa Esther Matiko anajiandaa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa nami niweze kuchangia bajeti yetu ya trilioni 44 ya mwaka huu. Kwanza nianze kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake mzuri na kwa kuja na bajeti ambayo inakwenda kutatua matatizo ya Watanzania wengi. Rais wetu tunampenda, maono yake na dhamira yake ya kuondoa matatizo kwa Watanzania inaonekana wazi, tunamuunga mkono rais wetu. Lakini vile vile nimpongeze Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba pamoja na Hamadi Chande kwa uongozi wao mzuri wa Wizara ya Fedha na Mipango. Hakika wizara hii imepata viongozi wenye maono, kazi zenu zinaonekana na sisi wabunge na Watanzania tunawaunga mkono. Vile vile niendelee kuwashukuru wananchi wa jimbo la Ngara walioniona ule mwaka wa 2020 wakaamua kwa dhati kabisa kunileta bungeni ili niweze kuwatumikia, niweze kuwatetea, niweze kulinda maslahi yao, na kwa kweli kazi hiyo naendelea kuifanya. Kwa mara nyingine niendelee kuwashukuru wananchi wa jimbo la Ngara kwa kuweza kuniamini na kazi yao naendelea kuifanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa na maeneo manne ambayo nakwenda kuchangia, na eneo la kwanza niende kwenye miundombinu na vifaa vya zimamoto hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa na jeshi la zimamoto ambalo halina vifaa kwa ajili ya kuzimia moto. Yapo maeneo imewahi kutokea majanga ya moto, Watanzania wanakimbia, wanasimama uwanjani, wanashuhudia mali zao namna zinavyoteketea. Kwa upande wa jimbo la Ngara, kuna wakati tulipata majanga kama hayo, tulilazimika kwenda kuazima helikopta ya kuzima moto kwenye kainchi kadogo. Kwa kweli jambo lile Watanzania lilituumiza, lilitufedhehesha, kwa sababu kama taifa tuliona kuna haja ya kufanya uwekezaji mkubwa kwenye kuliwezesha jeshi letu la zimamoto ili liweze kupambana na majanga ya moto yanapotokea nchini. Katika bajeti hii tumeiona dhamira kubwa ya kuwasaidia Watanzania ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, milioni 100 Wizara ya Mambo ya Ndani iweze kununua vifaa vya kuzimia majanga ya moto. Wizara ya Fedha na Mipango, kaka yangu Mwigulu, nenda kakope hizi dola milioni 100, tafuta mikopo ya masharti nafuu, leteni magari. Na mimi Ngara naomba kwa kweli niwe wa kwanza kupata gari hili, maana nimeendelea kuwatetea na nimeendelea kuisemea hii, na sasa naona mwelekeo ni mzuri. Tumetenga dola milioni 100 kwa ajili ya kwenda kununua mitambo hii kwa ajili ya kuzimia moto hapa nchini. Jambo hili huenda Watanzania wengi hawajalielewa. Iko hivi, hakuna mwekezaji wa aina yoyote atakubali kuleta fedha zake nyingi kuwekeza kwenye nchi ambayo miundombinu yake ile ikipata moto itaungua na kuisha na hakuna vifaa vya kuweza kuzima moto huo. Uwekezaji huu unaenda kuongeza confidence kwa wawekezaji hapa nchini ambao wataleta mitaji yao na kuleta mali zao na mitambo yao, na endapo itatokea majanga ya moto tutaweza kuyazima. Hongereni sana Waziri wa Fedha na Mipango kwa kuliona hili, na pongezi nyingine zimwendee Waziri wa Mambo ya Ndani kaka yangu Hamadi Masauni. Eneo lingine ambalo nataka kuzungumzia ni kwenye kodi ya 2% ambayo imeletwa kwa ajili ya wachimbaji wa madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kodi ya 2% kuintroduce kwa mara ya kwanza kwa ajili ya wachimbaji wa madini nchini ni kodi kubwa mno ambayo badala ya kwenda kujenga inakwenda kubomoa, na pengine wachimbaji wa madini nchini wanaweza kuanza kutorosha madini. Kwenye eneo hili la kodi za madini, kwanza tuna ada ya ukaguzi ambayo inatozwa tozo ya shilingi Ya 1%. Lakini wakati huo huo kuna mrahaba. Huu mrahaba ni 6%. Lakini wakati huo huo kuna service levy 0.3%. Wakati huo huo kwenye kila halmashauri kuna tozo, ushuru mbalimbali wa mwalo, karasha, viroba na kadhalika. Hii na yenyewe iko estimated kama 1%. Sasa pamoja na kodi hizo ambazo jumla yake ni 8.3%, sasa hivi yamekuja mapendekezo ya kuongeza kodi ya mapato ya 2%. Introduction ya kodi ya mapato ya 2% kwa mara ya kwanza ni kubwa. Kwa unyenyekevu mkubwa, naomba Mwigulu noti hiyo. Nikuombe kabisa, naomba badala ya kutuletea kodi hii ya mapato ya 2%, tuwekeeni 1%. Mtujaribu kwanza wachimbaji wa madini, tuone kama inatekelezeka hii 1% kwanza. Sasa mkileta 2%, watu wataona hii 2% sasa ni kubwa, na matokeo yake watu wataanza kupitisha madini kwenye njia za panya. Watu watajificha. Jamani, hivi kweli ni wapi mliona tuna introduce kodi kwa mara ya kwanza ya mapato, tunadumbukiza 2% yote hiyo, jumla inakuwa ni 10.3%. Is a lot. Mimi niwaombe kabisa kwenye eneo hili, niombe iwe ni 1% pekee, itatutosheleza. Tuitesti kwanza kwa mwaka wa kwanza, mwakani ikienda vizuri ongezeni hiyo nyingine iwe 2%, hapo mambo yatakwenda sawasawa. Naomba eneo hili kwa kweli lifanyiwe kazi. Nimshukuru Waziri wa Madini pamoja na Mheshimiwa Rais, wametendea kazi eneo hili la madini. Mazingira ya uwekezaji kwenye madini yamenyoka na yako sawasawa. Madini sasa yanachimbwa kwenye maeneo ya TFS kwa kufuata sheria za nchi, kwa kulipia misitu, kwa kulipia ada ya kukaa kwenye eneo lile. Na sasa nimeona kuna initiative ambayo tumeendelea kuizungumzia ya kumwomba Mheshimiwa Rais aridhie baadhi ya maeneo ambayo yako kwenye TANAPA yamegwe yarudishwe kwenye TFS ili nchi yetu iweze kuchimba madini kwenye maeneo hayo, ili taksi iendelee kukusanywa kwenye maeneo hayo. Niendelee kumwomba Rais wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan aridhie maeneo yale mengine ambayo hata sungura hakuna, pengine kuna nyoka na tundegendege, maeneo hayo ayalete hapa bungeni tuweze kuyaondoa kwenye TANAPA yaingie TFS, Watanzania wachimbe madini waweze kufaidika ndani ya nchi yao. Eneo lingine ambalo nataka kuzungumzia ni eneo hili la kuruhusu kuuza. Kwa kweli limeendelea kuongelewa tokea jana na wabunge wengi na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ametoa ufafanuzi. Iko hivi, yako makampuni ambayo yameomba vibali vya kusafirisha mahindi, maharage na mazao mengine nje ya nchi, na makampuni haya yana vibali vyote vinavyowaruhusu kufanya biashara hii, kuanzia kusajiliwa BRELA, kuanzia kuwa na tini na vibali vingine ambavyo amevielezea Waziri wa Kilimo. Hawa hakuna sababu ya kusubiri, wanasubiri nini? Ninawaomba hawa ambao tayari wana vigezo vyote wapewe vibali. Kama mtu ameomba tani 1000, kama shida ni kurestrict, basi mpeni hata tani 200, achana na 1000, mpeni 200, kwa sababu hatuwezi kusimamisha maisha ya Watanzania. Watanzania lazima waendelee kufanya biashara. Mathalani kwenye jimbo langu la Ngara, jana nimewaambia wafanyabiashara wote wanitumie zile nyaraka zao, wote wamesajiliwa na wana leseni. Na kwa bahati nzuri nimemtumia Waziri wa Kilimo, nimemtumia Katibu Mkuu wa Kilimo, nimemtumia Dr. Kesi ambaye ndiye anayeratibu vibali. Mimi niombe wafanyabiashara wangu wa jimbo la Ngara, sisi hatuna njaa Ngara, tunalima mara mbili kwa mwaka. Mazao ambayo tulishavuna msimu wa kwanza bado yako majumbani. Mnatuchelewesha kufanya biashara kwa sababu kama njaa ziko katikati ya nchi, njooni mnunue kwetu sisi tuwape mazao. Mimi niwaombe Wizara ya Kilimo, makampuni yote ambayo yameshakidhi vigezo, muwaruhusu waanze kufanya biashara. Eneo la pili ni makampuni ambayo hayana vigezo, na hapa naomba Watanzania wamuelewe Waziri wa Kilimo. Sisi ni taifa huru, haiwezekani mtu akatoka nchi jirani anaingia Tanzania na gari lake na lori lake, anaingia na kwenda kwa wakulima, anaanza kukusanya mazao, anapakia mzigo, anaondoka, anakwenda na walipa madarala, anavusha mzigo, anatoka nje ya nchi bila kulipa kodi. Haiwezekani. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo wa Tanzania, tumekuelewa kwenye eneo hili, endelea kuwabana. Lakini wale wa Tanzania ambao wameshakidhi vigezo, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Waruhusu waweze kufanya biashara. Lakini kuna kundi lingine, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kuna kundi la sole proprietors. Ni Watanzania ambao wameendelea kufanya biashara hiyo bila kuwa na makampuni au kusajiliwa BRELA. Ninaomba Mheshimiwa Waziri, hawa nao waweze kupewa kipaumbele.
Asante sana.
Kwa unyenyekevu mkubwa ninaunga mkono hoja. Asante sana Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Ndaisaba kwa mchango wako.